Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, 2 Corinthians, sura yake ikiwa ni ya 6 mstari wa 11, 12 na 13, verse 11, verse 12 and verse 13. Kwa hivyo basi 2 Corinthians chapter 6 verse 11 to verse 13. Naam, tunapozidi kwa pamoja pale mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo, verse 11, 12 and 13, tunapozidi kwa pamoja itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo natumai basi unafungua pale asubuhi ya leo. Naam, karibu. Ikiwa basi tunashukuru Mungu kwa asubuhi hii njema. Naam. Maandiko yanasema hivi katika mstari wake wa 11, 2 Corinthians chapter 6 verse 11 to 13, vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korintho, mioyo yetu imekunjuliwa. Alafu mstari wa 12 asema, hamsongwi ndani yetu bali mwasongwa katika mioyo yenu. Mstari wa 13, basi ili mlipe kadri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Naam, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Napozidi pale mpendwa msikilizaji, labda usome mstari wa 12 kwa Kiingereza, anasema kwamba you are not straitened in us, but you are straitened in your own bowels. Niruhusu niweze kuangalia katika Message version. Biblia inasema hivi: Dear, dear Corinthians, I can't tell you how much I long for you to enter this wide open spacious life. We didn't fence you in. The smallness you feel comes from within you. Your lives aren't small, but you are living them in a small way. I am speaking as plainly as I can, and with great affection, open up your lives, live openly and expansively. Naam, ni katika lugha ya Kiingereza pale inaweka vizuri zaidi. Katika huo mstari wa 12 natumai basi watafakari zaidi. Inasema kwamba hamjawekewa fence, hamjazuiliwa mahala popote. Wakati Mungu alipokuumba, mpendwa msikilizaji, nataka tuelewane vizuri, ni kwamba Mungu alikuumba na the last time I checked, katika Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inaongea kuhusiana, najua mawazo nayowawazia. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yetu, mawazo ya kutuinua, mawazo ya kutufanya kichwa wala si mkia, mawazo ya kutufanya tuongoze, mawazo ya kutufanya tufanikiwe, mawazo mazuri, mambo mazuri ambayo Mungu anatuwazia. Lakini tunapofika mahali wenyewe, tunafika mahali twajiona ni kana kwamba hatufai. Wakati unapofika mahali wahitaji kazi, unaanza kusema mimi si kwenda shule. Kwa hivyo you limit yourself. Na ndiposa basi mwandishi wa kitabu hiki anasema katika mstari wa 12, nikisoma kwa Message version lugha ya Kiingereza, anasema kwamba we didn't fence you in. You see, nikawa nakumbuka mfano wa kuku. Kuku ukienda mfunge kamba, alafu baada ya kumfunga kamba umfungie kwa mti, atakuwa anazunguka tu hapo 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 hapo, anazunguka hapo. Ukienda tufungue hiyo kamba, kuna uwezekano asitambue kwamba hajafunguliwa. Kwa hivyo haendi mbali, juu kamba bado iko kwa mguu na umeshafungua pale ulikuwa umeifunga, bado atazungukia hapo. Kisa na maana hajatambua kwamba ana uwezo wa kwenda mbali. Vivyo hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo, kwamba twafika mahali ni kama we are fenced, we are caged pahala fulani, tunajua kwamba hatuwezi toka hapa. Kuna mindset fulani imetuingia, mtu anasema kwetu umeshaiona, kwetu watu si matajiri, kwetu natoka kwa familia maskini, I'm from a humble background. That is what we normally say, I'm from a humble background. And since I'm from a humble background, tunajua kwamba kuna pahali hatuwezi fika, tunajidharau. Na unapokaa hivyo, akasema, wakaambiwa hivi, we didn't fence you in the smallness we didn't fence you. Alafu anasema the smallness you feel comes from within you. Ule udogo mnahisi, ile kuona kwamba hatufai, ile kuona kwamba sisi ni maskini, ile kuona kwamba sisi hatuwezi faulu kufika mahali fulani. Unajiambia mimi siwezi kuwa kiongozi pahali fulani, mimi kwa sababu una sababu zako. That smallness comes from within you.
Kumaanisha kwamba si makusudi ya Mungu kae tu pale chini. Maandiko yanasema, the last time I checked, ni kwamba anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Anainua wanyonge kutoka mavumbini. Kwa hivyo kuna pahali pa chini pa kuanzia. There is that humble beginning, yes, lakini hajasema utakaa kwa hiyo humble beginning forever. I want you to change your mindset. Ubadilishe mawazo yako. Hali ambayo unaishi ndani mwake, unasema mimi siwezi toka kitongoji duni, siwezi enda kwa estate zile suburb zile mzito mzito, kisa na maana siwezi afford. Si mambo huwezi afford, it is in your mind. Kwa sababu kuna watu wanaishi kwa vitongoji duni, lakini ukiangalia income zao wako na pesa, lakini kwa mindset anajua siwezi afford kwenda kwa estate ile kubwa, ni ya wale wakubwa. Kwa hivyo it is within you. Unajiambia kwamba mimi sina pesa nyingi ya kufanya ABCD. Juzi nimekueleza kuhusu jamaa mmoja anaishi hapa Mukuru kwa Reuben or something, yes, Mukuru kwa Njenga ama Mukuru kwa Reuben, one of the two. Na huyu jamaa kila alifanya kazi yake ni kuuza vibuyu za mafuta. Anaenda anachukua kwa wale wanapika mandazi na kadhalika. Hizi vibuyu ukinunua mafuta ya kupika ile liquid oil, vibuyu zikibaki pale zile mitungi za 20 liters, 10 liters, whatever liters, anakuja ananunua at a wholesale price, alafu anaenda anauza. Na wakati COVID ilipo hit na biashara ikawa vitu, gharama maisha ikapanda juu, ikamtrika kidogo, ikamsukuma kidogo, akawaza zaidi, akafikiria what if, juu naona kuna zingine zinabakingi na mafuta kule chini zimekauka kauka, what if nitachemsha hizi vibuyu alafu nipate mafuta iko ndani niuze. Na kweli akaanza hivyo na akaanza kuuza mafuta. Hiyo mafuta ni safi, tofauti tu ni kwamba uko na mafuta ya kampuni hii na kampuni hii na kampuni ile zimechanganywa, lakini ni mafuta legit. Kwa hivyo anauza kule mafuta, na inasemekana kwamba huyo jamaa ukimuona amewasha moto kando ya barabara anachemsha vibuyu, utafikiria ni mwenda wazimu, utafikiria labda anaosha tu, kumbe si kuosha, anauza mpaka mafuta. Kwa hivyo yeye ni supplier wa mafuta ya kupika. Alikuwa anasema per day anatengeneza ona ile siku nzuri anatengeneza roughly 1750 tax free interest. Hiyo ni tax free, my friend. Kwa hivyo nikawa nakupigia hesabu, nikajua kujuza kwamba ikiwa atafanya kazi let's say Monday to Saturday, Sunday apumzika aende kwa ibada na kadhalika, tuassume hivyo, afanye kazi 6 days of the week, per month atakuwa anatengeneza roughly 40,000 Kenya shillings. Wangapi wako kwenye ofisi? Na hiyo nafikiria labda hahitaji fare, maana watu wanasupply anatembea tu kwa mguu, sidhani kama anapanda labda matatu na kadhalika, anaishi tuko. Kwa hivyo hahitaji fare. Watu wangapi wanafanya kazi kwa ofisi wako na take home ya 40,000? Maana take home ya 40,000 inamaanisha ili basi ulipe hizo ma NHIF, NSSF na kadhalika, hizo malipo zingine na nini, wakati ya ushuru, tax na kadhalika, maybe kwa payslip yako imeandikwa close to karibu 50,000, ndio hizo zingine ziweze katwe baki like 40,000 plus take home. Kwa hivyo basi imagine mtu ambaye ana take home 40 na saa hizo hana fare, kumaanisha kwamba labda fare to imagine around 10,000 a month or whatever 5,000 a month. Kwa hivyo tuongezee juu. Kwa hivyo huyo hana fare, maybe analipa tu rent, na rent ametafuta nyumba cheap, maana anajua kwamba. Kwa hivyo maanisha nini kwa kusema haya yote, mpendwa msikilizaji, ni kwamba wengi wetu ni mindset. We are making a lot of money but tunafikiria kwamba we are not yet there. Hatuwezi, hatujafaulu, we are not yet there. But ukiangalia vizuri, we are making money kuliko wale ambao wanajisikia wako kwa ofisi. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, wakawa wanaambiwa hawa wapendwa kwamba hatujawekea kwa cage fulani. The smallness you feel comes from within you. Ule udogo, ule kuona hufai, kule kujidunisha ambako unahisi kunatoka ndani mwako, si kwa kiungu, si Mungu amekuletea hayo, ni kutoka ndani mwako. Alafu akasema pale, your lives aren't small. Maisha yenu si ya kuwa kuishi tu pale chini, unakaa mtu ambaye ni hohehahe, wewe ndio wakusaidiwa kila wakati, wewe ndio unakaa kama prayer request kila siku. Hapana, Mungu amekuumba akisema, akafurahi, akasema it is good. It is good. Akasema amekuumba vikamilifu, akafurahi, lakini mwenyewe unajidunisha eti. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni wakati tufike mahali tupanuke, tuanze kufikiria kimawazo, tukijua kwamba Mungu anatuwazia mema. Ndio, si lazima uanzie kule juu, si kila mtu ataanzia kule juu. Unaweza ukaanzia hapa chini na ukapanda polepole. Ukaanzia hapa chini ukapanda polepole. Mungu akusaidie. Na sijasema wewe ndio ufanye mambo ya kifisadi uibe, hapana. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Fanya kazi yako kwa uaminifu, na Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni vema naam, niruhusu tu nisome mstari huu wa Isaya tunapomalizia pale. Naona muda wetu ndio huo, Ukisoma kitabu cha Isaya sura yake ya 7 mstari wa 11, naam, napozidi pale kitabu cha Isaya pale asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, niruhusu niweze kusoma tu pale napomalizia. Naam, Isaya sura yake ya 7 mstari wa 11, 12 pale wasemaje? Naam, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahala palipo chini sana au katika mahala palipo juu sana. Naam, kwa Kiingereza sema hivi, ask thee a sign of the Lord thy God. Ask it either in the depth or in the height above. Mstari wa 12, lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. I will not ask neither will I tempt the Lord. Yani Mungu amekwambia, ukisoma Message version pia inasema hivi, yani uliza mpaka hata ukitaka moon, enda kwa Mungu. Yani enda kwa Mungu, omba chochote. Hata ukitaka ni mwezi unataka, omba. Kumaanisha kwamba hata ukitaka vitu vikuu. Na Ahazi naye anafika mahali anasema, mimi sitamuitisha hiyo, siwezi taka kumjaribu Mungu. Mimi siwezi, anakataa. Sitaki nimsumbue Mungu. Hivyo ndio wengi wetu tulivyo. Mungu si kazini yetu. Mungu si ndugu yako hapo kando. Mungu ni muumba mbingu na nchi. Amesema fedha na dhahabu vyote ni vyake. Barabara kule mbinguni nasikia ni imetengenezwa na dhahabu. Yaani kama barabara ni dhahabu, na nyumba je? Hey. Kwa hiyo basi barabara ni ya dhahabu. Kwa hivyo ukimuitisha unamsumbuaje? Na viko kwa wingi. Ukikuja kwangu niko na pesa tuseme nyingi, na uniambia Victor nisaidie na fare ya kwenda, nataka kuna pahali yafaa niende. Itakuwaje vigumu kupatia hiyo fare? Na sasa hizo niko na pesa zinanisumbua, nitapeleka wapi? Kwa hivyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usisikie ni kama unasumbua Mungu. Ask for whatever you want kutoka kwa Mungu. Yeye ni baba yetu, yeye ni muumba mbingu na nchi, anamiliki vyote. Basi bila shaka naye atakupa. Kwa hivyo basi usijidunishe. Mungu amekuumba kuwa mkuu, ndio unaweza ukaanzia pale chini, lakini alipokuumba alisema aliridhika nawe. Kwa hivyo nawe usijidunishe, maana kule kujidunisha hakutoki kwa Mungu, hakutoki kwa yeyote yule, kunatoka kwako tu ndani. Watu wanaweza kukuongea vile wanavyoongea, lakini mawazo ya mwisho, uamuzi wa mwisho una wewe. Wacha kufuata maneno ya watu. Sema mimi hata ulisikia vile walisema, hata wacha mambo ya hata. Mungu anakuwazia mema. Na alikuumba akijua kwamba ameumba mtawala hapa duniani. Anasema utatawala mpaka wanyama wote wa nchi na baharini na kote kote. Kwa hivyo usijidunishe. Watu watakuongea mabaya, watataka kuvunja moyo, lakini usiruhusu kuvunjika moyo na kuvunjwa moyo na watu. Bali jua kwamba una Mungu ambayo Biblia inasema kwamba greater is he that is in me than the one that rules the world. Aliye ndani mwako ni mkuu. Kwa hiyo basi usikate tamaa. Omba vilivyo vikuu, naomba chochote kutoka kwa Bwana atakutendea, na usikwame tu pale ni kama umekuwa caged kwa fence, bali jua kwamba umeruhusiwa. Uamuzi wa kusonga juu ama kubaki pale ni wako. Lakini heri wewe ambaye basi utafanya uamuzi wa kusonga, maana Mungu amesema anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. May that be our portion in Jesus name. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.